Mtu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi unaweza ukapitia changamoto, ukapitia mambo magumu, ukapitia mambo mazito, ukapitia hali ya msiba, hali iliyo chungu zaidi ya shubiri. Ngoja kidogo nikwambie habari yangu. Upo wakati nilipitia hali ngumu sana, nikakosa wa kunipa faraja, nikakosa wa kunipa msaada, nikakosa wa kumtafuta kabisa. Lakini nilipovunjika na kunyenyekea na kumwambia Mungu, Bwana, nimetazama kulia, kushoto, nimetazama mbele na nyuma, nimetazama hata na juu na chini, sijaona Bwana faraja, sijaona msaada kwa yoyote. Baba, nimetafuta hata kwenye simu yangu, kwenye contact list, sioni kabisa wa kumwomba msaada. Umenifanya moyo wangu kuwa mzito kutafuta msaada kwa wanadamu. Bwana Yesu, nataka ujue kwamba msaada wangu watoka kwako. Niliangalia kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko yanasema kwamba nitayainua macho yangu kwako, maana msaada wangu watoka kwa Bwana. Nataka nikwambie kwamba msaada wako watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nikiwa nimeweka miguu yangu juu ya nchi hii na nikiwa nimenyoosha mikono yangu kuelekea mbingu za mtakatifu wa watakatifu, wacha msaada wako ukakufikie dakika hii. Umelia miaka mingi, lakini leo Bwana akakufute machozi. Umechekwa miaka mingi, lakini Bwana leo akakupe wewe kicheko katika jina la Yesu Kristo. Umetafuta umekosa miaka mingi, wacha leo Bwana akapate kukupa kwa utukufu wa jina lake katika jina la Yesu Kristo. Pokea amani, pokea baraka, pokea afya, pokea kibali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nchi ikatii, mbingu ikatii, na kibali kikawe juu yako na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tembea na uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki. In Jesus name I pray. Amen.